Kwa hiyo nataka niseme unahitaji Dream Clinic. Na sijui kwa nini navyozungumza juu ya Dream Clinics, yani kwenye kliniki au zahanati ya ndoto, fike mahali upate nafasi ya kusema nilipigwa rungu hapa, nilienda hapa nikajeruhiwa, nilipita hapa. Lakini lazima upite tu na ufike mahali ambako unaenda. Pengine nilipita mahali nikajikuta nimejikwaa na nina madeni. Pengine nimepita mahali nikajikuta ya kwamba nimeletewa msongo mkubwa wa mawazo. Pengine nimekutana na hiki, pengine nimekutana na hiki. Lakini pengine ulifika pale mwisho, umeshajaribu hapa katikati, umepambana na relatives, umepita vikwazo vya wakuchukiao, maadui zako, lakini umefika pale mwisho, unataka kuingia kwenye goal, unataka kuingia kwenye hatima, unakutana na boss akakumiminia risasi za marisasi ya rashasha, pa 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 pa. Unahitaji kuondolewa risasi na safari iendelee. Kazi ya Septemba, kazi ya Septemba katika usharika wetu wa Kijitonyama, juma au mwezi wa kichungaji, ni kuhakikisha ulikojeruhiwa panavuja damu, unapakwa spiriti. Ulikokatishwa tamaa, umepigwa rungu, una kizunguzungu. Yaani kuna mtu anapiga miayo tu. Hivi ushakuja kwenye maombi ukaona vituko hapa. Unamwombea mtu, akija kwenye maombi ni miayo tu, mwanzo mwisho. Ndani yake moyo wake umezimishwa. Kwa hiyo kazi ya kliniki hii ya wachungaji ni kuzungumza na mtu yule ambaye ana maono. Nataka nizungumze na wewe uone maana. Na huko tunakokwenda sisi wengine tumeshafikiri, hatutegemei kliniki tu ya namna hii peke yake. Tunategemea pia kliniki nyingine mpaka ya kulazwa. Yaani unaenda mahali, tunakuweka mahali unalala kama mtu ambaye ameingia Mwaisela mpaka ndoto yako itokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Si kwamba tunaishia kwenye haya maboksi hapo. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. We need Dream Clinic. Hebu rudia tena. Hebu niambie, huyu mtu akitoka hapa mpaka akafika pale, anafika pale kweli hajawa na pressure, hajawa na kisukari, hajafeli figo? Anapitaje hapa mpaka afike pale kabla figo zote hazijafeli, kabla hajapata kichaa, kabla? Manake hawa watu wengine ni marafiki, lakini kwa kweli ni Yuda anakukumbatia kwa kukuuza kwa vipande 30 vya fedha. Na watu wengi mmejeruhiwa na marafiki. Usifikiri uchungu wa hapa, wa yule, wa yule, wa yule. Sasa unakuta wengine wamebeba machungu yote kuanzia mtu wa kwanza. Upande huu amejipanga 1 2 3 4. Upande huu 1 2 3 4, wote. Na wanakushambulia, na kila mtu anataka kushambulia. Na kuna wengine hapa ambao ninapozungumzia umekutana na watu ambao wana negative mindset wakakuharibu, yupo. Yaani unaweza ukajikuta uko kwa mtu huyu wa kwanza ushapigwa rungu, umepigwa na rungu ya pili hapo ya rejection, ya kukataliwa, umejeruhiwaga na marafiki, relatives, ndugu, jamaa na marafiki, ndugu wa kuzaliwa. Una hofu, psychological phobia of failure, ile hofu ya kushindwa iko pale. Umekuja hapa, umekutana na mwingine, umekutana na waumizaji, watu wa majeruhi, umejeruhiwa, umetapeliwa kuolewa, hujaolewa, umeingia kwenye ndoa ya majeraha, umeenda kule umekutana na jamii, society, umewahi kusemwa, hata kama ni kwenye kwaya tu, ulikula maharage yako ukapata kitambi kidogo, wakasema una mimba. Wiki iliyopita ukapata dengue, wakasema umetoa mimba. Unaona? Na ninyi hamjawahi kusemwa. Sisi wengine tulisemewa soko la Kariokoo. Anayeingia kununua unasemwa, anayetoka kuuza naye anakusema. Nilisemewa soko la Kariokoo fululizo mwaka mzima, nikatukanwa vya kutosha. Lakini nataka nikuambie, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord. Leo nisingekuwa hapa, pengine ningekuwa chizi, lakini nimejipa moyo. Sio kujipa moyo peke yake, nilikwenda kwa Wakatoliki. Na ndio maana unaniona naonekana kama padri wa Katoliki, kwa sababu uchungaji wangu umesimama kwenye misingi. Wakatoliki ndio walinisaidia. Baada ya kupigwa, hebu rudia tena hapa, nilipigwa hapa, nilishambuliwa vibaya.
Nikakoswakoswa na sio kukoswakoswa, zikapigwa za rashasha. Sio kukoswakoswa, zilipigwa za rashasha. Nikaenda kulazwa miezi 5 kwenye counseling room na kwenye room, kwenye nyumba za mapadri wa Katoliki. Ni misa asubuhi na jioni. Wananitia moyo, nakaa na mapadri, nazungumza nao. Nakwambia nilijeruhiwa. Alafu katokea mizimu ya Kichaga ikaja jumla huku puani, nikasikia harufu ya mbege, yani inakuja. Na mimi sijawahi kunywa mbege tangu nimezaliwa, lakini ile nilipokuwa kwenye majeraha ilikuja original.